Hello my people, how are you? Welcome to Nelly TV my people. Subscribe to my channel, like the video, comment, share na kila kitu itakuwa sawa. Let me breathe in, out, in, out. Maana nimegombana, hey, nimegombana. Sasa roho yangu imetulia. Ya, nimerelease imeenda. Sasa roho yangu imetulia. Let us come to normal analyzing. Let us come to normal analyzing. Hey, mimi nikiwa na hasira lazima nitoe. Bora itaniumiza, nitakuwa nakaa inaenda kuniumiza moyo. Kama niko na kitu na nataka niseme nitoke, inabidi niseme nitoke. Sitaki kukaa nayo kwa moyo ianze kuniumiza moyo wangu. Nikiachilia hivyo, I'm free. Saa hii sasa niko sawa. Saa hii niko sawa. Shida tu kuna joto ingine hapa una melt. Nyinyi hapo, wewe uko hapo unaonaga mvua. Hapa penye niko for 2 years and no rain. For good 2 years there is no rain at all. Hata donye tu nde hakuna. Saa hii hata ukitengeneza nyumba kila kitu ni vumbi. Unamaliza kutengeneza vumbi mingi. So saa hii ni kufanya zero work. Joto. Joto. Wewe uko hapo uko vizuri unalia. Si mvua isinyeshe leo, si mvua isinyeshe leo, si leo jua iwake. Hapa tunakufa my people, hapa tunakufa. That was just by the way my people. Let me come to my analyzation. So, wakati Bravo ametoka cell na mkaona amenyamaza ametulia. Vile alitoka cell atutumia tu video moja na akatulia. Hakutulia ati amekaa hivyo afikiri cha kufanya. Alikuwa ameita mkutano. Hiyo mkutano walikuwa wanajadiliana vile watakidnap DCI Frederick na vile watakidnap Senior Dave. That's why mmeona huyo fake IPOA officer. Haja yake ilikuwa apate huyu DCI Frederick akidnapiwe. Maana pale alikuwa anasisitiza aje ati apate Bravo akuje, apate DCI Frederick akuje. Sasa DCI Frederick na Bravo watakaaje? Si ni kidnapping, watachukua nini? Watachukua DCI Frederick. Uite Bravo, uite DCI Frederick. Na unaona ni majambazi. How can you call majambazi na uite DCI ni officer? Eh? Uite DCI Frederick na uite Bravo. Jambazi. Majambazi wa Kenya unawaita, unataka kuwakalisha. Sio unataka ofisa wetu akidnapiwe? Unataka our DCI akidnapiwe. Na huyu jamaa huyu mwenye anajiita majina mingi David mara Kennedy. Huyu mwenye anaonekana kwa channel zingine huko ametoka USA. Hiyo ndio ilikuwa mission yake na alikuwa ametumwa kukidnap DCI Frederick. Lakini nayo W nayo inatenda mambo. Walimpata lakini hawakuweza kumkidnap. Walimnyang'anya tu simu na wakamfanyia fanyia kwa watu visanga, wakaribu gari ya rafiki yake na wakaenda. And then OT huyu mwenye ameingia kwa studio, Elva akafungulia mlango. Yeye alikuwa ametumwa kuja kukidnap Senior Dave. Haja yake ilikuwa Dave, hata si mtu mwingine. That's why mlikuwa mnaona nasisitiza ako wapi. Haja yake ilikuwa Senior Dave. Hata akapiga simu mkasikia akisema hajampata, but amepata Jama Brown hivi, who is Elvo, na hakuwa anajua Champe pia ako hapo. So huyu OT yeye ndiye alikuwa amekuja kutumika kidnap nani? Senior Dave. But hakupatikana.
And I'm sure huko nje walikuwa wamejipanga. Alikuwa amejipanga na magaidi huko nje. Na hata kuna uwezekano mkubwa yeye ndiye amekidnap Champe. Wakati alikosa Senior Dave. Wakati alikosa Senior Dave, wakaenda wakapangana, sasa enda kuna mfanyikazi wake anakuanga hapo kwa gate. Go and take him, go and kidnap him. That's why amekidnap Champe. Lakini their target ya kina Bravo ilikuwa watumie watu different wenye hawajaiona machoni pao. Wakuje wa kidnap ama wafanyie vitu kuwadanganyia so that wapate nafasi ya ku access vitu zao zote, mambo yao yote, mipango zao zote. Hiyo ndio ilikuwa plan, sio kitu ingine. That's why mliona kwa True heading ilikuwa inasemaje? Senior Dave kidnapped. Hiyo ndio ilikuwa nia ya huyo OT kukuja kidnap Senior Dave. Na kwa bahati mzuri naye Mungu naye anasimamia Senior Dave. Hakupatikana. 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 Hiyo ndio uzuri. Yaani Mungu ndiye anafanya hiyo mambo. Si mwanadamu, ni Mungu. Uzuri hakupatikana. Na vile hakupatikana wameamua kuchukua nani? Champe. Wameamua kuchukua Champe. Sasa hatujui ni Ibrahim ni Champe. Unajua hawa majangili hawana nguvu yoyote, sisi tunawashinda. Kitu yenye inawapea kiburi ni mavingumu. Mavingumu ndio yanawapea hii kiburi yote mnaona. Lakini wakati mavingumu atamalizwa, hamtaona mtu akiongea. Hamtaona mtu yeyote kwa kamera ati anajigamba-gamba. Unless waende watafute tena mganga mwingine. By the moment Senior Dave ataenda Zanzibar na amalizane na mavingumu. Hii kujigamba-gamba wanatutumia video ati vitisho vitisho, hamtaona. Wanajigamba tu kwa sababu Mavingumu anafanya kila kitu. Anatuachia kwa kio yake hiyo uchawi hiyo. Anawaambia kila kitu yenye inaendelea. But sisi tuko na Mungu, hata Mavingumu angalie ndani ya kioo. We have to win the battle no matter what. Hata situation ikuwe ngumu, we have to win. Na mimi naona hivi, watafute Ibrahim. Wakipata Ibrahim, wangoje Champe kwanza kidogo. Ama wakipata Champe amepelekwa karibu na Ibrahim, tena wote waokolewe. Lakini kwa sababu Champe aliwahi kuwa huko, anajua maisha ya huko. Tutafute Ibrahim, tukimalizana na Ibrahim, tukuje, tuchange, tuende wapi? Zanzibar. Champe atakuja tu. Tukienda Zanzibar, hawa watu kujigamba kwao kutaisha na wataanza kuogopa. Mganga Mavingumu ndio anawapea hizo manguvu zenye mnaona wanajidai dai ati hatuwezi kitu. Ni mganga Mavingumu ndiye anafanya. Lakini the moment huyo mganga tutamaliza, hao watu watakuwa na tension kubwa sana. Kwanza Bravo nimewaambia hawezi onekana sahi. Maana Bravo sahi kapatikana ni risasi direct. Hakuna ati anashikwa. So target tu ni kidnap DCI Frederick na kidnap Senior Dave. Hiyo ndio ilikuwa target. Ya watu wametumia hizo sura mgeni ndio Senior Dave wasielewe kitu yenye inaendelea. But hii sura ingine hii ya utii tumeshaona kwa True K, tunajua ni mtu wa Illuminati, tunajua ni gaidi. We shall win the battle. Don't worry. Eh? Don't worry. Unajua kwa hiyo maisha ukiishi lazima upitie changamoto. Hii inakuja, hii inatoka. Hii inakuja, hii inatoka. Mungu anakuwa tu anakupitisha kwa majaribu, aone utamwacha ama utaendelea kumwabudu ama utaendelea kumwamini. God is just testing. That one is just a test. Maana hizo test haziwezi linganishwa na zenye Yesu alipewa akiwa huko kwa wilderness. Haiwezi fikia. Wakati shetani alikuwa anajaribu Yesu, haiwezi fikia. Hizi ni kidogo.
Na najua tutakuwa conquerors, tutawin no matter what, we shall win. So Senior Dave, hata kama uko na wafanya, hata kama uko na nani, usiwahi mwambie penye unaishi, usiwahi mwambia muonyeshe penye Anita anaishi, usiwahi onyesha penye wazazi wa Anita anaishi, usiwahi onyesha penye wazazi wako wanaishi. Change everything, change everything with an immediate effect. Bye bye guys, subscribe.